Kuanza kuwapeleka watu hospitali kwenda kuchekiwa waweze kukaa sawasawa. Nadhani isishie tu kwa Jonas Mkude. Hivi karibuni kumekuwa na press conference ambazo zinafanyika na baadhi ya viongozi wa Simba.
Ndio.
Kimtazamo nao pia walipaswa kuwa na safari moja na kwenda yes kwa wakaungane na Jonas Mkude.
Ya kwenda hospitali.
Lakini pia kumekuwa kuna malumbano kwenye Insta Live na baadhi ya viongozi wa Simba, badala ya kuijenga taasisi kuna vitu ambavyo vinazungumzwa kimtazamo sidhani kama vinaisaidia Simba. Kwa hiyo kuna makundi mengi nadhani ya Simba yanapaswa pia kupelekwa huko hospitali ambako kama wanaamini Mkude anaweza akatibika hospitali, nadhani ni njia sahihi ya kuchukua pia yes baadhi ya makundi wakiwemo viongozi wakubwa ndani ya taasisi nao pia waende hospitali, kwa sababu hospitali ni jambo jema.
Mm. Na wao wakaenda,
Kama tunaamini watu tunakwenda kule tunaenda kupatiwa matibabu na tunakaa sawa sawa, tunarejea tukiwa wapya. Nadhani isishie tu kwa Jonas Mkude, tupitie na hizi idara nyingine na taasisi nyingine na managers wengine nao pia tuwapeleke hospitali wakatengenezwe, wakae sawa sawa, watakaporejea iwe nguvu moja.
watakuwa wamenyooka.
Ndio
Osta, viongozi gani sasa? Si unaweza ukatutajia?
viongozi wa Simba. Nimeona kuna nimetaja kuna press conference ambazo zimekuwa zikifanyika, ziko ambazo zinafanyika on ground na ziko press conference ambazo zinafanyika online.
Zimefanyika, ndio.
Tumeona kuna Insta live zinaruka, kuna Twitter zinatumika, kuna Instagram accounts zinatumika.
Insta. Ndio.
Ukiyatafsiri vizuri yale maneno na reaction ya hiki ambacho kinaendelea, tafsiri yangu mimi ni kwamba kuna kundi kubwa sana la watu ndani ya Simba ambao wanaweza na wao wakaelekea hospitali kwenda kuchekiwa, kukaa sawasawa, ili Simba irejee kwenye kauli mbiu yake, nguvu moja.